Mimi niko hapa najiona kama ndoto zangu zimetimia.
Halo, naitwa Saisala Masalu, nafanya kazi ya asasi ya Amani Girls Organization chini ya idara ya wasichana wa Likabarehe. Amani Girls Organization inafanya kazi takriban mikoa 15 ya Tanzania ikiwemo Zanzibar. Leo hii mkoani Mwanza tumeweza kufika katika wilaya ya Sengerema na kuweza kukutana na vikundi vitano vyenye wasichana 68. Lengo la kutembelea vikundi hivi ni kuweza kutimiza ndoto zao ambazo zimekuwa kwa muda mrefu. Wengi wakiwa wanahitaji kuweza kuwa mafundi nguo pamoja na madesigner. Amani Girls Organization kushirikiana na Echidna Giving tumeweza kununua cherehani hizi na kuweza kuja kuwakabidhi wasichana kwa lengo la kuja kutimiza ndoto zao. Wasichana hawa ambao tumekuja kuwapa cherehani ni wasichana ambao hawakuweza kuendelea na masomo kulingana na changamoto mbalimbali za kifamilia. Wengine waliweza kupata ujauzito, lakini wengine hali duni ya familia. Hivyo Amani Girls Organization kushirikiana na Echidna tumeweza kuwaletea cherehani ambazo zitaweza kutimiza ndoto zao za muda mrefu walizokuwa wanatarajia kuweza kuzifikia.
Naitwa Mariam Cosmas, natokea katika kikundi cha Amani Girls Ukombozi. Mimi niko hapa najiona kama ndoto zangu zimetimia, maana nilitamani kuwa fundi nguo mzuri na iweze kushona nguo, na Amani Girls imenifanikisha mimi kufikia ndoto zangu.
Kwa majina naitwa Esther, ni mwanakikundi wa Open Dadas. Nashukuru sana shirika la Amani Girls kwa ajili ya kutuwezesha kutupa cherehani. Tunaahidi tutajifunza kwa bidii ili tuwezeshe kufikisha ndoto zetu.
Mimi naitwa Shimangwa Tembo Rubinza, tumepata shirika la Amani. Pia nimeshukuru sana kwa kuonekana kwamba binti yangu alikuwa anasomea hili shirika amepata cherehani. Ina maana kwa huko mbele nitapata matunda kwa kupitia hili shirika. Tumeshukuru sana kwa kuletea msaada. Nimeshukuru sana.
Ni matarajio yetu kwamba kama asasi ya Amani Girls Organization cherehani hizi zitatumika jinsi ambavyo inastahili ili kuweza kuwafikia wasichana wengi zaidi ambao wanatamani kufikia ndoto zao kupitia ushonaji na designer. Tunaomba wazazi na walezi waweze kujitahidi kufanya ufuatiliaji na usimamizi na kuweza kutunzwa kwa vifaa hivi. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha wasichana wengine waweze kuona mfano mzuri wa hawa ambao leo hii tunawapa vyeleani kwa ajili ya kutimiza malengo yao. Wasione kwamba kushindwa kuendelea na masomo ndo kufeli maisha. Wanaweza pia wakafikia ndoto zao kwa namna nyingine ambayo ni kama hii leo hii, ambapo wanaona kwamba kuna namna nyingine ambao wanaweza wakafikia malengo yao. Zaidi tunawatakia kila la heri na kuwasisitiza wazazi waendelee kuwasimamia vizuri watoto hawa ili kuwepo na mwendelezo mzuri wa kuweza kufikia malengo yao kwa hawa wasichana. Asanteni.